KTN News.
Naam, tuzidi kuweka tahadhari. Mtazamaji, turejelee tena taarifa kuu ya siku ambapo timu ya Kenya voliboli maarufu kama Malkia Strikers imefuzu mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2024 jijini Paris nchini Ufaransa baada ya kutoa taji la bara Afrika. Utamu wa ushindi huu ni kuutamba ugenini nchini Cameroon dhidi ya mahasimu wao wa jadi Misri waliowazaba seti 3-0. Mhariri wa michezo KTN Hassan Juma na habari hii njema ambayo imeletea Kenya fahari kubwa.
Vipusa wa Kenya katika mashindano ya voliboli Malkia Strikers wametia kibindoni taji la bara Afrika baada ya kufyata ulimi Misri kwa seti 3-0.
Sera a contact with the net. That's Edith Wisa.
Kama ada, mchuano wenyewe haukuwa rahisi, huku vipusa hawa wa Misri wakionekana kushabikiwa na vipusa wa nyumbani.
And it's an Egyptian point.
Baada ya nipe nikupe za ufunguzi, ilikuwa ni Wakenya wakitoa seti ya kwanza 25-22.
Diambo. Sur ce coup.
Timu hii ikiongozwa na Massimo iliendelea na makali yake na kushinda seti zilizofuatia 25-20 kabla ya kutamatisha kwa ushindi wa 25-14 na kutia kibindoni taji lao la 10 la hadhi duniani.
Et
Mi na feel poa kwa sababu hiyo imekuwa role yangu kwa uwanja. Especially kama saizi we have Chumba, tuko na Vero, tuko na Edi na Tuka wana attack mbele. Mimi niliwaambia, mimi let me play a big role ya reception na nyinyi bora mnimekie nini attack huko mbele na score.
Siwezi sema maybe nianze kujisifu niseme mimi ni mzuri sana. Nafaa kwenda ku work hard, nikuwe place nafaa kuwa. Nikirudi naenda kukaza, at least nionekane, nisikuwe tunacheza Kenya peke yake.
Aidha, ushindi huu kando na kuashiria ubabe wa vipusa hawa barani Afrika, pia umewaweka katika ramana ya dunia, kwani sasa wamefuzu mashindano ya Olimpiki za
2023, she's champion again. Toutes les autres qui ont préparé cette President of the Kenya Volleyball Federation.
She leads the team, which I can tell you.
Paris mwaka 2024.
Ningependa kusema thank you so much for them, and they have really, really, really worked hard to make sure that we are gaining step by step, and because walikuwa na hiyo haja ya kwenda Olympics, and also me, I had the same thing, so focus yetu ilikuwa ni kuqualify for the Olympics and also to carry this trophy.
Bila shaka chanda chema huvikwa pete, na ni kwa mantiki hii ndiposa Wakenya wanaendelea na kusherehekea kushamiri kwa vipusa hawa. Hassan Juma, KTN News.
Pongezi tena pongezi sana. Rais William Ruto ameanza